Ameamua kunikimbia, ila haijaisha mpaka iishe, na nitahakikisha kabla sijafa hiki kijiji nitaweka katika mikono salama, labda nife leo.
Joka, mbona uko hea asubuhi asubuhi, unaenda wapi?
Zawadi, naelekea kwa mkuu. Vipi wewe, wapi unaenda?
Hata mimi nilikuwa naelekea huko huko. Vipi, kwa mkuu unafuata nini?
Ina maana wewe unafurahishwa na matendo yanayoendelea hapa kijijini? Ni mara ngapi tunafanya vikao vinafelishwa? Eti mganga wa kijiji. Mganga wa kijiji ni nani? Hili swala limeniumiza sana Zawadi. Na ndio maana asubuhi hii nimeona niende kwa mkuu.
Hata mimi hilo swala lilikuwa linanipeleka huko huko kwa mkuu. Ndio maana nimetoka. Nimewaza sana. Kiukweli tumechoka. Na sio mimi tu, hata wanakikundi wenzangu.
Sioni kama kuna haja ya kupoteza muda. Na ni bora twende ili tukafike.
Sawa.
Mkuu, habari za asubuhi.
Za asubuhi mkuu.
Nzuri. Za huko mtokako.
Salama.
Vipi, mbona asubuhi asubuhi katika majumba ya watu kuna dharura gani huko?
Mkuu, sisi tumechoka.
Tena tumechoka kweli kweli. Haiwezekani mpumbavu mmoja tunyime raha hapa kijijini. Ye ni nani? Mkuu, lifanyie kazi hilo. Tumechoka.
Ndiyo mkuu. Hivi huyu mganga wa kijiji ni nani? Anawezaje kukwamisha mambo yetu sisi? Kwa nini tusipambane naye tukamuua ili tukafanya kazi zetu kwa amani?
Ndiyo, tumuue bwana. Yaani tunahama vikao kama sio kijiji chetu. Tumezoea wapi tunaenda wapi huku huku tunafahamu mambo yetu vizuri. Sasa hivi tukikaa hapa tunahama, tukikaa hapa tumehama. Kwa sababu ya mtu mmoja anatunyima raha. Kwa nini mkuu? Tumuue. Mimi na imani tuna nguvu. Hatuwezi kukaa hivyo yani.
Subirini niwaambie. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Mkuu, unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Ninamaanisha yule ana nguvu kwa sasa, hatumwezi kwa chochote kile. Hivyo basi hilo jambo niacheni mimi. Mchana wa jua kali, waambieni wanachama wote tukutane msitu wa Dheduma, nina kikao cha dharura.
Sawa mkuu, tumekuelewa.
Mnaweza mkaenda. Embu subirini kwanza. Hii ni dawa. Hakikisha hii dawa Wanachama wote waipate. Mtapaka na kuoga. Hiyo dawa inafanya kazi ndani ya nusu saa. Hata akija mganga wao wa kijiji hawezi kugundua chochote kile. Mnaweza mkaenda.
Sawa mkuu. Tumekuelewa na tutalitendea kazi hilo. Joka, hivi umemwelewa mkuu kweli?
Zawadi, sijamuelewa kabisa. Sijui anamaanisha nini kusema eti hatumwezi kwa nguvu. Aliyekuwa tuliweza kumuua mzee Magembe, aliyekuwa mganga mkubwa zaidi yake. Sembusi huyu ambaye hata kwenye kiganja hawezi kujaa. Hii sio kweli.
Kiukweli mimi nina imani kubwa yule mganga tunamshinda. Lakini kinachoshangaza mkuu kusema eti sisi hatumwezi kwa nguvu. Yaani imenishangaza sana. Kwa nini aseme hatumwezi kwa nguvu, hali ya kuwa sisi wote tuna nguvu? Yaani kiukweli imeniumiza sana.
Ndiyo. Lakini kuna kitu nimewaza. Labda mkuu atakuwa na jambo la msingi zaidi. Hacha tumsikilize. Maana debe shinda aliachi kutika.
Sawa, nimekuelewa.
Najua kila kitu unachopitia katika maisha yako, ila huna budi kusahau. Sofia, utalia mpaka lini? Lakini
Time, wewe unasema tu kwa kuwa sio wewe, ila mimi naumia sana. Mtoto wangu ana miezi 3 tu, na kibaya zaidi amefia katika mikononi mwangu.
Sawa, najua jinsi gani ilivyokuwa ngumu kusahau, lakini unapaswa kujua kuwa jino la pembe si dawa ya pengo, na sidhani kama kilio chako cha kila siku kinaweza kuwa sababu ya mtoto wako kurudi. Sofia, huna budi kusahau, maisha mengine yaendelee.
Sawa, lakini ni heri kufa macho kuliko kufa moyo. Time, naumia sana.
Pole Sofia, lakini pia sidhani kama mazingira uliyopo ni salama kwako Sofia. Naomba uamke nikupeleke nyumbani kwako. Naomba uamke nikusindikize nyumbani kwako. Nyamaza rafiki yangu.
Karibu sana Joka, mbona kama una haraka sana hivi?
Asante sana Nyamiti. Sina haraka, ila nipo hapa kuleta mzigo wako kutoka kwa mkuu.
Mzigo gani tena mapema hii? Mbona unanitisha?
Nyamiti, naomba uwe na amani. Hebu pokea. Hiyo ni dawa kutoka kwa mkuu. Dawa hiyo ni ya kuoga mwilini. Majira mchana wa jua kali kutakuwa na kikao cha dharura katika msitu wa Mzee Duma. Hivyo utaipaka na kuioga dawa hiyo pindi unapokuja kule. Na dawa hiyo itatusaidia sisi kutokuonekana na mganga wa kijiji. Hivyo hakikisha kila kitu kinakaa sawa na unakuja kwa wakati.
Sawa.
Sawa, mimi naondoka.
Asante sana rafiki yangu Time kwa kunifariji, na pia Mungu akubariki.
Haina haja kunishukuru. Wewe ni rafiki yangu, hivyo matatizo yako ni matatizo yangu pia. Lakini naomba nikuombe kitu kimoja. Najua unapitia mitihani migumu sana kwa sasa hivi, ila yote ni majaribu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usilie sana, utamkufuru, bali tumia muda wako kufanya sana ibada.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa.
Basi sawa, mimi naomba niende. Mungu akipenda je, nitakuja kukujulia hali.
Aya, sawa.
Haya, bye.
Haya.
Ah, mlembo Time, naona kama kaida yako mapema tu. Ha?
Kisika, unajua sikuelewi. Kama kawaida yangu kivipi?
Bila shaka tutakuwa umetoka kwa kina Sofia yeye.
Ndio, kwani kuna ubaya?
Aka, hamna hata ubaya, ila nilijua tu. Maana mnavopendana utafikiri mlizaliwa sehemu moja. Mpaka na kijiji yote tunaona wivu.
Wewe mbea. Hebu acha masiara yako. Niambie ulichonisimamishia hapa na haraka zangu.
Nyie ndo mnakuwa mnakosa mambo mazuri. Kama una haraka nenda basi. Maana nina taarifa nzuri kabisa kutoka kamera yangu niliyotegea mashariki.
Kisika, unajua usiniuzi. Yaani unipotezee muda wangu alafu usiniambie chochote.
Tulia wewe mlembo wewe. Nina taarifa mpya kabisa. Na kama ni gazeti, wewe ndo wa kwanza kulisoma. Bado la moto. Yaani kamera nilitega mashariki imeniletea habari kuwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Kisika, hebu nyooka basi. Unakuwa na maneno mengi kana Bi Mswahili bwana, mpaka nashindwa kukuelewa.
Inasemekana kuwa kifo cha mtoto wake Sofia chanzo ni mme wake, yani namaanisha baba mtoto wake. Inasemekana Joka ni mchawi. Pia kabla zake Sofia hajafariki, ndio maana hawakutaka Sofia aolewe na Joka. Na pia inasemekana kifo cha wazazi wake Sofia ni huyo huyo Joka.
Wewe, inawezekana vipi?
Inawezekana vipi? Kapo hapo. Siku ya kukute ndio utajua inawezekana vipi. Haya, mimi naondoka zangu huku. Kamera yangu nimetega magharibi, naenda kuchukua umbea. Baki hapo hapo.
Inawezekana vipi? Na hizi habari Kisika kazitoa wapi? Na kama ni kweli, je, Sofia akija kujua kuwa mume wake ndio chanzo cha vifo vya wazazi wake pamoja na mtoto wake itakuwaje? Ui, acha inyeshe tuone panapovuja.
Nyangi, afadhali nimekuona. Mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Kuna nini tena? Maana mimi nilikuwa naelekea kisimani. Kama unavyojua kijiji chetu, ukitaka maji masafi huna budi kuwahi kuamka.
Ni kweli Nyangi, nikupongeze sana kwa hilo. Umejitahidi sana kuwahi. Lakini Nyangi, nina mzigo wako kutoka kwa mkuu. Naomba nikupatie tafadhali. Nyangi, hiyo ni dawa imetoka kwa mkuu. Ni dawa maalum kwa ajili ya kuoga na kujipaka. Majira ya mchana wa jua kali kutakuwa na kikao katika msitu wa Mzee Duma. Hivyo unatakiwa kuwahi. Dawa hiyo itatusaidia sisi tusionekane na mtu yoyote wala mganga wa kijiji.
Hivyo hakikisha unatekeleza, kila kitu kinakaa sawa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Kweli nimeamini. Staajabu ya Musa utaona Firauni. Hadi Nyange ni mchawi. Mama! Ah, mimi nikafikiri Joka mwenyewe. Hii gazeti la motomoto. Nitahakikisha kijiji kizima watazipata hizi habari.
Sawa Nyange, lakini nimeona kuna mtu anatuangalia na nishajua ni nani. Acha nikamwonyeshe ili apunguze kielele chake. Gazeti sio? Nisikilize wewe mpumbavu. Unashindwa kufanya vitu vya msingi, unafuatilia maisha ya watu. Mimi naitwa Joka. Naweza kukufanya kitu kibaya, dunia ukaiona chungu. Leo nakupa adhabu ili kimbelembele chako kifike mwisho. Nitakugandisha hapa mpaka nitakapomaliza kikao changu.
Wewe Kiswadu. Kiswadu.
Wewe Magombeka, mbona unapenda kunisumbua? Kila nikipita unanifuata nyuma. Tukifika mbele unaanza kunisimamisha. Au lengo lako uniharibie masomo yangu?
Wewe ulishawahi kumuonaga wapi mchawi kasoma bwana? Cha msingi wewe nikubalie. Mimi nikuoe na nikikuoa mali yako itakuwa kubwa.
We! Koma! Tena unikome, na ukiendelea nitamwambia mama kuwa unanisumbua. Tena unanitaka kimapenzi. Lione. We mwenyewe lako ulijui. Leo hii uniambie mimi mali yangu itakuwa kubwa. Wadanganye hao hao, sio mimi.
Wewe bwana, mwanafunzi utakuwa wewe bwana. Mama yako mwenyewe mchawi, wewe mwenyewe mchawi, mimi mwenyewe mchawi. Sasa baada unikubalie mimi unaanza kusema hivyo. Wewe unataka usome, unataka kuwa mkuu wa wachawi au? Sasa mimi nakwambia sikomi mpaka unikubalie.
Hivi wewe Magombeka, kwa nini upendi kutulia nyumbani kwako? Yaani kuto kuzulula. Hivi una nini? Au mwenzetu ujana bado unakusumbua eh?
Kwa hiyo unataka mimi nikae nyumbani? Nimekuwa nyumba mimi? Au mimi nimekuwa mlinzi? Kuwa nikitoka watu watakuja kuiba. Alafu Zawadi, kwa nini unapenda kunifuatilia? Au unanitaka eh?
Dunia simama nishuke. Mimi nikutake wewe? Kwa kipi ulichokuwa nacho? Zaidi ya vinyanya chungu mbili mshenzi vinavyokuning'inia. Sikilize ngwambie, kwanza sikujia hayo. Shika dawa. Mkuu ametugea hiyo dawa. Tusambaze kwa kila mwanachama. Hatuna budi kuoga na kupaka. Kutakuwa na kikao leo mchana jua kali kwenye msitu wa Mzee Duma. Nadhani umenielewa. Uwai bila kuchelewa.
Ah, bwana, mimi nishachoka. Kila siku vikao tu, vikao tu. Ah.
Eti vikao? Ulilazimishwa kujiunga kwenye chama? We vipi? Nisikilize nikwambie wewe. Mtumbwi wenye kuzama huwa hauna usukani. Lifanyie kazi hilo.
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Ehe, kuna nini tena?
Ehe.
Mwenyekiti, yaani nimechoka na hiki kijiji.
Sasa ulichochoka ni nini?
Mdogo wangu tangia asubuhi simuoni nyumbani, na sio kawaida yake.
Sasa hayo ndo matatizo ya kuniletea mimi hapa. Kama mdogo wako hajaonekana, mimi ndo nimemweka ndani.
Nimekuja kwako kama mwenyekiti wetu wa kijiji hichi.
Kwa hiyo mimi ndo nimemchukua, si ndio?
Mwenyekiti, mbona unanichanganya? Mimi sasa niende wapi? Wewe si ndio mwenye kijiji hiki ndio unatuongoza wewe?
Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani unakuja kumuulizia hapa ni kama vile mimi labda ni mke wangu, si ndio hivyo? Hivi unashindwa kuniletea kesi za maana, unaletea upumbavu kama huo?
Yaani mimi na imani tu atakuwa amechukuliwa na wachawi.
Sasa mchawi, mimi ndo mkubwa wa wachawi hapa. Hivi kwa nini nyinyi wana kijiji mnakuwa mna akili mbovu namna hii? Mimi ndo nahusika naye mambo. Eh?
Wewe mwenyekiti, au na wewe mchawi? Najua tu wachawi shamchukua mdogo.
Unasema mimi ni mchawi?
Sasa majibu gani unanijibu hayo?
Mama. Mimi ni mchawi? Ndakuziba mama makofi wewe. Unasemaje? Siku zote mnakuja hapa mimi nawasaidia matatizo yenu. Eh? Nawasaidia mpaka yanafika mwisho. Lakini leo hii mimi ndo naita mchawi? Au kwa sababu jinsi nilivyo mnanidharau sasa? Kwa sababu jinsi nilivyo mimi ni mweusi na macho mekundu, basi ndo mnaniona mimi mchawi. Eh? Hivyo una akili kweli ya kuniambia mimi ni mchawi? Una akili ya kuniambia mimi mchawi? Mimi nakaa nawasaidia kesi zenu hapa na nini, lakini leo unaonekana mimi ni mchawi. Tatizo nini? Hebu toka. Hebu ondoka. Pumbavu mimi hapa. Pumbavu. Sio ujinga hapa. Yaani hao akishamuona mtu ana mtu mweusi, ana macho mekundu, anajua huyu mtu ni mchawi. Pumbavu sana. Sio ujinga mimi hapa.
Shangazi, jana usiku ulitoka na sikufahamu wapi ulienda. Wakati uliniambia unataka kwenda sehemu, lazima tuongozane ili nijifunze zaidi.
Ni vitu vingi ambavyo nishakufundisha, ni vichache ambavyo vimebaki. Na kuhusu swala la jana, sikupaswa kwenda na wewe kwa sababu haukuwa na nguvu kama za kwangu, na nguvu zako zitaongezeka zaidi endapo mizimu itakukubali. Hivyo basi, endelea kujifunza zaidi.
Basi sawa. Kwa hiyo hapo unaelekea wapi?
Naelekea shamba kwenda kuchuma dawa za mama mjamzito pamoja na watoto ambao wanasumbuliwa na nguvu za kichawi.
Sawa, tuongozane wote.
Mchawi Magombeka yuko wapi? Mbona mpaka dakika hii simuoni kwenye kikao? Hawa hamjampa taarifa.
Ndiyo mkuu, nilishampa taarifa.
Niko hapa mkuu. Si unajua tena nilikuwa namalizia kunya mkuu.
Nyamaza huko. Wewe kila siku wa mwisho kuja kwenye mkutano. Usirudie tena. Mwanzo leo mwisho leo.
Sawa mkuu, imepita hiyo.
Asanteni. Hichi ni kikao cha dharura. Kinatubidi tuongeze nguvu zetu ili tumshinde mganga wa kijiji katika kijiji chetu.
Ndiyo mkuu.
Tumeshachoka sasa, au mnasemaje wanachama wenzangu?
Ndiyo mkuu.
Alafu mkuu, mbona wewe ni mtoto mdogo sana? Na mimi tungeonyesha nguvu zetu, tunamaliza mara moja.
Kweli kabisa mkuu, kama tumeweza kumteketeza mganga mkuu katika kijiji hichi, yeye ni nani?
Mimi na imani mkuu, tukiunganisha nguvu zetu kama alivyosema Nyango, dakika moja tu tunampeleka kuzimu.
Mkuu, kweli kabisa. Binafsi mimi na wanachama wenzangu tumechoshwa na hii hali. Mwanzo tulivyomuoa mganga mkuu tulikuwa tunafanya kazi zetu vizuri kabisa, lakini sasa hivi hali imekuwa mbaya. Wanakijiji tulikuwa tunafanya kama watumwa, lakini sasa hivi hali mbaya, tunahamahama tu. Tumechoshwa na hii hali mkuu.
Tena mnisikilize, mnisikilize kwa makini. Jambo usilolijua sawa na usiku wa giza. Mganga wa kijiji, hata tukiunganisha nguvu zetu hatuwezi kumshinda. Hivyo basi inabidi twende kwenye mizimu ya kichawi tukaunganishe nguvu zetu ili tupate kumshinda huyo anaojiita mganga wa kijiji.
Mkuu, hapo umenena, maana wahenga anasema chaka la simba aingia hata siku moja.
Magombeka. Wahenga walisema dawa ya moto ni moto.
Mkuu, hata wahenga walishasema kwamba fahali wawili hawawezi kukaa sehemu moja.
Kweli kabisa mkuu.
Kweli kabisa Joka. Wahenga wanasema palipo na wengi hapaharibiki neno.
Ni kweli kabisa Nyamiti. Pia walisema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na imani tukishikamana tunamwangusha mara moja.
Wahenga walisema zana ya vita ni silaha. Hivyo basi twende tukaongezee nguvu zetu ili tupate kumshinda huyo mganga wa kijiji.
Chuma hiyo ni kwa ajili ya wajawazito. Kwa hiyo siku nikutuma dawa ya wajawazito unakuja kuchuma hiyo. Ila kitu cha kuzingatia, hiyo dawa hapaswi mtu yote kujua isipokuwa sisi. Maana mtu akichuma hiyo dawa bila kutumia utaratibu huwa ni sumu mwilini.
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Mkuu, darubini yangu imenyonyesha vyema kabisa. Namwona mganga akiwa na kijakazi wake wanachuma dawa.
Mwache achume, maana anajisumbua. Umeshafika mwisho wake sasa. Napenda kufunga kikao, lakini nataka utuimbie nyimbo yetu ile ya kila siku.
Sawa mkuu. Ngwende ngwende. Ngwende ngwende. Ngwende ngwende ngwende. Ngwende ngwende ngwende. Ngwende ngwende. Ngwende ngwende. Ngwende ngwende ngwende. Ngwende ngwende ngwende. Ngwende ngwende ngwende. Ngwende ngwende. Ngwende ngwende. Ngwende ngwende ngwende.
Wakuu wa kichawi, wakuu wa ngwende ngwende, sisi tumefika, tuna tatizo, tumekuja kwenu, tumekuja kuwaombeni mtuongezee nguvu, maana bila nyinyi sisi yetu hayawezi kwenda. Hivyo basi, naomba mtupokee, hatuna msaada mwingine isipokuwa ni nyinyi.
Tutawasaidia, lakini inahitajika kafara ya mtoto mdogo, na kafara hiyo itoke miongoni mwenu. Mkifanya hivyo, mtakuwa wakamilifu na mtakuwa na nguvu maradufu.
Wakuu, hiyo kafara mnayozungumzia tayari nishaifanya, na sasa ni siku ya tatu tangia niikamilishe. Hivyo tunahitaji ushirikiano wenu, kwa maana kwa sasa hatuna nguvu za kutosha. Tunahitaji mtuongezee nguvu ili tuweze kumshinda mganga wa kijiji, kwa maana tuliweza kumshinda mzee Magembe aliyekuwa mganga mkuu kwenye kijiji hichi, na sasa tunahitaji tumshinde na huyu. Hivyo bila nyinyi sisi hatuwezi, tunahitaji msaada wenu.
Safi sana Joka, na ukiendelea kuwa mwaminifu tutakufanya kuwa na nguvu zaidi ya kushinda ulimwengu wote.
Sawa wakuu, tunahitaji ushirikiano wenu.
Nyosha mikono yako juu. Hiyo ni silaha ya kipekee mtakayoitumia kwenda kumwangamiza mganga wa kijiji. Hivyo basi, silaha hiyo itawafanya kuwa na nguvu zaidi na wala mtaonekana na mtu yoyote. Silaha hiyo mtaitumia pindi mtakapoenda kumwangamiza mganga. Hivyo basi, hakikisheni mnatekeleza jambo hili kwa wakati na kila kitu kinakaa sawa na kafara yangu inakamilika.
Hodi. Hodi. Samahani mganga. Shangazi yako nimemkuta?
Hapana, shangazi ametoka na sijui ameelekea wapi. Vipi, una shida gani? Naweza kukusaidia?
Mganga, mdogo wangu haonekani nyumbani. Yaani si nyumbani wala mtaani. Na sio kawaida yake kabisa. Sijui kimempata nini. Yaani hapa nimechanganyikiwa mganga. Naomba nisaidie.
Sawa, mimi nitakusaidia. Mdogo wako huyo hapo.
Ndiyo.
Kilichomponza ni umbea wake. Watu wako wanapanga mipango yao, yeye yupo kuwasikiliza. Hivyo basi waliamua kumpa adhabu kama unavyomuona.
Nisaidie mganga. Yaani mtoto kila siku namwambia acha hayo mambo, lakini anashindwa kunisikiliza. Niko chini ya miguu yako, nisaidie mganga.
Sawa, subiri kwanza.
Mwambie mdogo wako aache umbea, la sivyo mwenda tezi na umo marejeo ni kamani.
Mganga, unamaanisha nini?
Unaweza kwenda, maana shida yako nimeshaimaliza.
Sawa.
Haya manali boma be, haya manali boma be, haya manali boma be, haya manali boma be, haya manali boma.
Odi. Karibu.
Karibu Time.
Asante. Vipi, umeshindaje? Maana niliahidi kuja kukujulia hali jioni.
Ah, mimi niko salama tu, hofu kwako.
Sijui nimwambie Sofia kuwa mume ndio chanzo cha kifo cha mtoto wake pamoja na wazazi wake. Je, ataniamini vipi kama ni kweli na kama Kisika ameniongopea?
Karibu mume wangu.
Asante.
Shemeji, habari yako?
Time, kwani una ugomvi na shemeji yako? Maana umemsalimia hajakuitikia.
Hapana, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, na kama kuna kosa ni bora niambie tu nijue, au sijui amehisi kitu nilichokuwa nakifikiria.
Kitu gani hicho Time?
Amna, ila pia muda umeenda sana, naomba niende tu nyumbani. Kikubwa nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuta salama. Aya, mimi naenda.
Aya, sawa.
Time anamaanisha nini? Mbona sijamuelewa kabisa? Hapana, kwa kweli na hapa kutakuwa kuna jambo ambalo mimi silijui, lakini mbona hajaniambia ni rafiki yangu?
Nyange na Nyamiti, ukweli nimeamini kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Hatimaye mganga mkuu anaenda kutukabidhi utawala wetu kwa mara nyingine tena.
Ni kweli kabisa Zawadi. Hata hivyo adhabu ndio kifo chake, maana ataoza taratibu taratibu mpaka kifo kitapomfikia.
Tena laiti tungekuwa na uwezo wa kuwa tungemua kabisa, maana tumeshachoka.
Jamani, sasa hivi tutakuwa na amani, raha mustarehe, yaani furaha, mambo itakuwa ni hapa tu.
Jamani, basi si mnajua tena baadaye. Baadaye ni tusijicheleweshe.
Mimi naondoka. Kwa nini?
Haya.
We vipi? Mbona kimbia kimbia? Au kisha kulamba tayari?
Wewe acha tu Zawadi. Kuacha tatizo ni ngumu. Umbea umeniponza mimi.
Ndio ukome. Unapenda sana umbea wewe. Muone. Na mwaka huu usipoacha umbea wako tutakufisha kijola. Kazi kufuatilia ya watu. Ya kwako yanakushinda.
Nenda huko. Ndio maana hata na uolewi. Na mimi ndo nakwambia kipaji changu siachi ngo.
Huyo. Na bado muone kwanza. Yatakukuta makubwa zaidi. Eti ndio maana uolewi. Unataka niolewe? Nigundue nini?
Hebu koma wewe. Hivi una akili kweli wewe? Mwenyekiti, mwenyekiti, hivi na wewe ungeamua kuwa mwenyekiti ungekuwa mwenyekiti? Eh? Alafu nyinyi vijana nyinyi wa hapa kijijini hapa, yani nashindwa kuwaelewa kabisa. Yaani nyinyi nikiwa mimi mtaani mwenyekiti mwenyekiti, mimi ofisi nimeibeba. Eh? Nimebeba ofisi. Alafu nyinyi vijana ni wapumbavu sana nyinyi. Mmeshanifanya mimi sasa hivi kama babu yenu. Mbwiga nini? Haya, ulikuwa unasemaje? Kuna nini?
Na mwenyekiti, ulikuwa unaelekea wapi? Maana naona una haraka kweli kweli.
Wewe una akili? Una akili wewe? Eh? Ina maana wewe kuniita kote huko mwenyekiti mwenyekiti, ulikuwa unataka kujua tu mimi naelekea wapi, si ndio? Sasa sikiliza. Mimi nilikuwa naelekea kwa mama yako kwenda kupata, nilikuwa nimemisi kidogo.
Ah, sasa mwenyekiti, sasa hizo dharau.
Ah, hizi sio dharau kwa sababu wewe si ulikuwa unataka kujua mimi naenda wapi? Ah, sasa uliza kwamba nimemisi nini kwa mama yako. Si ndio unavyotaka kujua? Wewe kidelenge unaelekea wapi wewe? Alafu wewe afadhali nimekuona. Wewe unaniletea mimi matatizo. Ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi? Maana dada yako amekuja mpaka nyumbani kwangu. Eh? Amekuja na matokeo yake, anaongea mambo ya ajabu. Mpaka anafikia stage mimi ananiita mimi mchawi. Kweli mimi mchawi?
Yaani mwenyekiti, huwezi kuamini kabisa. Kipindi nilikuwa napita kule, nimemwona Nyangi na Joka wameweka kikao na peana dawa kuwa sijui kwenye vikao kuna msitu wa Mzee Duma, siku kuna uchawi, kuna nini.
We, masiala hayo. Sasa mbona kama kijiji chote ni wachawi?
Wewe nyinyi acheni upumbavu nyinyi. Nyinyi vijana wa hapa katika hiki kijiji nashindwa kuwaelewa kabisa nyinyi. Ina maana watu wote wa hapa ni wachawi. Mnamaanisha na mimi kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa hapa. Ina maana mimi ni mwenyekiti ni mchawi? Wewe nyinyi, mimi ni mchawi? Alafu wewe nenda kwenu. Nenda, na umwambie dada yako wewe, umwambie dada yako sitaki kumuona kwangu mimi. Ah, nawe kinyangala mafuta wewe. Sitaki kukuona unanifuatilia. Mshanielewa? Sitaki kuona unanifuatilia. Mbwiga we. Pumbavu.
Mwenyekiti mbona kama kapagawa? Au naye ana madeni? Maana mtu mwenye madeni anachanganyikiwa kabisa. Haya, ngoja niondoke zangu. Joka sija kanikuta hapa, maana ndo njia yake.
Mama huyo.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante.
Pole na majukumu ya shule.
Asante. Alafu mama, kila nikipita ile njia ya chini Magombeka ananisumbua. Ananiambia eti anataka anioe, eti mali yangu itakuwa kubwa.
Magombeka mwenyewe hali yake haijui, ataweza kuoa? Ana mali yeye ya kukuoea wewe? Achana naye, asikupasue kichwa mwanangu. Sasa nenda kabadilishe nguo na mazungumzo naye.
Sawa mama.
Kisika mdogo wangu, hivi ni mara ngapi nakukataza kuhusu kufuatilia mambo ya watu hapa kijijini, wakati unajua fika hiki kijiji kimetawaliwa na mambo ya kichawi?
Sasa hapo dada, ombi yangu uko wapi? Mimi nilikuwa napita zangu tu, nikasikia watu wana discuss kuhusu swala la vikao, na unajua fika kijijini kwetu vikao vinafanyika kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nikaamua tu nisikilize.
Kwa hiyo hujui ulichokikosea hapo. Unapoendelea kufuatilia mambo ya watu hapa kijijini, wewe unaona ni sahihi? Mimi kila siku mdogo wangu nakwambia achana na hayo mambo, lakini wewe hutaki kunisikiliza. Ha? Haya, ona sasa. Kimesha kulamba. Tena bora hata angekuua kabisa, ili julikane mimi sina mdogo wangu hapa kijijini. Na tena ushukuru ule mganga amekusaidia. Na pia mganga kasema mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Sasa sijui hata kamaanisha nini. Kazi kwako.
Yaani dada, usilolijua ni sana usiku wa giza. Kuna mambo yanaendelea hapa kijijini ya ajabu sana. Hivi unaamini kama Nyange naye ni mchawi?
Wewe Nyangi huyu huyu.
Tena wapo kundi moja na kina Joka. Nakwambia unisikilize, unaanza kunisema sema. Ah.
Hii nayo mwenzangu ni kali. Sema sikia mdogo wangu. Ili jambo simwambie mtu yoyote, la sivyo wakijua watakuua.
We, mimi mwenyewe nimekoma. Yule jamaa aliponiganisha kwenye mti kama barafu, unafikiri nina hamu tena? Aka.
Na ukome. Na ungeendelea hivyo tungekukosa. Mi yangu macho.
Bwana, mimi naondoka zangu.
Haya, kamdomo.
Sofia, naomba unisikilize kwa makini. Yule rafiki yako aliyekuja juzi simtaki hapa nyumbani kwangu, wala wewe sitaki uwe na mazoea naye. Nadhani umenielewa.
Kivipi mume wangu, mbona kama sijakuelewa?
Sofia, ni kitu gani ambacho hujakielewa hapo? Ha? Nadhani unanijua vizuri sana, sio mtu wa kurudia maneno. Kinachofuata ni vitendo. Sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu yule rafiki yako.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Unajua mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Hivi unajua kama nakupenda? Unajua wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Alafu ufanani na mwanamke yoyote hapa kijijini. Mimi nikiangalia kabisa wewe mpenzi wangu, jinsi ulivyo mzuri, ulivyoumbika. Unajua bwana, kuna misi mmoja kutoka India, yule misi anaitwa Miss Amrish Pur. Sasa Miss Amrish Pur yule, unajua umefanana naye mpenzi wangu. Yaani umefanana naye. Sasa sema yule Amrish Pur kule India, yeye ni Muhindi. Unaona? Hata ile rangi yake sio kwamba inaleta mvuto kivile. Lakini wewe mpenzi wangu, wewe ni Africa Cast. Unajua kuna Africast na Africa Cast, lakini mpenzi wangu ni Africa Cast. Sasa bwana, tuongee mambo yetu haraka haraka. Unajua mimi ni mwenyekiti. Alafu hili eneo hili silielewi kabisa hili. Sije wakatuona hapa afu mambo yakawa mengi. Ehe, niambie mpenzi wangu.
Mume wangu, jana uliniambia utakuja, mbona ukuja? Na mimi nilishajiandaa tayari.
Mimi najua na wewe ulivyo bwana. Unapenda mambo yetu ya lakini usihofu mpenzi wako. Unajua jana kuna jambo lilikuwa limejitokeza. Ni kwamba kuna wakati nakuja kuna kijana nikawa nimekutana naye. Si unajua vijana wa vijijini hapa ni vijana wana mambo ya ajabu sana. Yaani kuna vitu fulani wanavyo ambao vya chini chini. Wakati nakuja Nashtuka kuna mtu ananiita. Mwenyekiti, mwenyekiti, kugeuka nyuma. Ehe, kijana wangu unasemaje? Najua unanipenda. Unaona bwana, yule kijana akawa ameniita. Sasa namuuliza unasemaje kijana wangu? Oh, mwenyekiti, nilikuwa nataka kujua unaelekea wapi. Kwani unaelekea wapi mwenyekiti? Nilimuona mpumbavu na bahati yake ni mwanaume. Mimi ningekuwa mwanamke yule, ninge lakini nikaamua kuachana naye. Sasa jibu nilompa nikaona huyu nisimwache hivi hivi. Tututuru. Nisimwache hivi hivi, nikaamua tu sasa huyu nimpe jibu moja matata ili akasimulie na kwao. Nikamwambia naenda kwa mama. Na naenda kwa mama yako nimemmisi.
Kwa mamake ungeenda kufanya nini?
Ningeenda kumpelekea.
Kumpelekea nini?
Atajijua mwenyewe.
Na mashaka na wewe.
Na angejichanganya tu mama yake. Nampelekea. Mashaka achana nayo. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Sasa mpenzi wangu, wakati nipo naongea na yule kijana, akatokea kuna kijana mmoja hivi unamfahamu, anafahamika sana hapa kwenye hichi kijiji. Kijana mjinga mjinga hivi, anafuatilia sana mambo ya watu. Mnamuita mbea wa nyinyi watoto wa kike mnamuita mbea wa kijiji. Akawa amefika pale. Vipi wewe? Ana hema, vipi tatizo nini? Sijui. Sasa anachozungumza, unajua kuna mambo mengi mimi nikashindwa kufunguka kwa sababu mimi na wewe unajua tena haitaki mtu ajue nini, kuna watu wanatuona.
Hamna mtu yoyote.
Hamna. Unajua mimi na wewe tunajuana tuko vipi. Kitu alichokuja kuzungumza mimi nikastuka na nikaumia. Eti anasema wewe ni mchawi. Mpenzi wangu, ni kweli wewe ni mchawi?
Mimi ni mchawi? Huyu kisika ananitafuta nini mimi? Acha niende huko huko.
Hem, ngoja kwanza wewe, ngoja. Tulia hapa mama. Turututu. Usiwe na hofu. Wale vijana nimemalizana nao. Umeona? Nimemalizana nao kwa sababu ya mambo yao haya ya ajabu haya. Pale pale nikamwambia jamani, sitaki mnifuatilie. Na mkiendelea kufuatilia mambo yangu mimi na familia yangu na mambo yangu mengine, ndawafanyia kitu kibaya. Kwa hiyo nimewaonya. Na sidhani kama watarudia hichi kitendo, kwa sababu nimewaambia wakiendelea na hizi tabia nitawapelekea. Hata kama wa kiume.
Kweli mume wangu?
Mimi wa mchezo mimi. Sasa sikiliza nikwambie, haya mambo achana nayo, yameshapita. Unajua mimi sasa hivi ndio nilikuwa nakuja nyumbani hivi. Si unajua tena ndio nilikuwa nakuja hivyo, na wewe sasa tumekutana kama hivi, sielewi tunafanyaje hapa.
Hata mimi pia nilikuwa nakuja kwako.
Wacha wewe.
Basi twende turudi mpenzi wangu.
Au sio? Alafu nina wasiwasi. Sasa wasiwasi nilionao sijui leo nitaweza kupeleka. Maana unajua bwana, vijana wamenichosha sana.
Wamekuchosha yani?
Wamenitoa mudi kabisa. Yani sasa nawaza kwamba kwenye mambo yetu yale labda huenda naweza nikashindwa kupeleka. Lakini haina shida. Unajua bwana, unamjua tembo? Tembo.
Ehe, kafanyaje?
Tembo sina mkonge yule.
Kafanyaje?
Sasa tembo utamshinda mkonge wake?
Hamna kitu kama.
Au
Ujio wako nilishaujua na ni kuhusu shangazi yako.
Ndiyo mtabiri, hilo ndio swala lililonileta mimi hapa. Shangazi yangu amepigwa na kitu kizito na sijui utanisaidiaje.
Je, shangazi yako yupo?
Yupo
Unaweza kwenda kumwona?
bila shaka mtabiri, tunaweza kwenda kumuona.
Sawa.
Wewe Zawadi, mimi nakuita toka kule Zawadi, jamani, unisikie jamani, eh?
Aya, sema shida yako.
Unajua Zawadi, nikwambie kitu kimoja, ushaelewa? Mimi kila siku naongea na wewe, mwenzako mimi nimesha fall in love. Unajua nakupenda mimi Zawadi, una maana hujui.
Hivi wewe Kidizi, kila siku nakwambia sikupendi, sikuhitaji jamani.
Eh.
Wewe una shida gani? Kazi king'ang'a tu.
We Zawadi, sikiliza.
Kwanza ongea kiromantiki, sawa? Wewe mwenyewe ninavyokuangalia unanipenda. Sema tu sema kama unanipenda jamani. Zawadi mimi mwenzako nakupenda. Usichojua, unaona mimi? Sawa, mimi mwenzako wananiitaga professor. Mimi na vyangu. Sema napenda kuishi tu maskini maskini. Nikubalie mimi mwenzako wewe utaishi vizuri wewe, utakula vizuri. Wewe chips au chakula wewe. Kubali unaona unacheka kidogo nakupenda mwenzako.
Kweli unanipenda?
Yaani kinyama nyama, mimi nakupenda ile ile. Mama wewe. Wewe jamani. Wewe.
Wewe njoo. Si unanipenda wewe? Mshenzi mmoja wewe.
Wewe Kidizi! Wewe Kidizi! Mbona nikimbiza ndugu yangu bila sababu?
Hivi kumbe nilikupita wewe pale.
Sasa mimi nani? Wewe umechanganyikiwa nini?
Unajua sikia nikwambie. Kwenye hiki kijiji unaweza kuwa unaishi na watu, unajua watu kumbe predator.
Nini tena kimekukuta huko? Sikuelewi.
Sikiliza. Mimi hamna kuelezea sana ila unaona huku huku. Huku. Nitafute kwa wakati wako. Wasikia? Unaona mama.
Wewe Kidizi! Wewe Kidizi! Ukapatwa na nini? Hapana.
Hiyo dawa uliyoichuma haitakusaidia chochote zaidi ya kupoteza muda wako tu, ila huna budi kufata aliyokuambia mtabiri wako, maana huo ndo msaada wako wa mwisho, na ukichelewa kufanya hivyo utampoteza shangazi yako. Akikaa hivyo ndani ya miezi miwili atapoteza uhai wake kwa kuoza mwili mzima.
Wewe ni nani? Na kwa nini unaeleza hayo yote? Na umemfahamu vipi shangazi yangu?
Maswali yako kwa sasa hayana nafasi, ila utanijua hapo mbeleni.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kwa sasa sina nguvu ya kuwadhibiti hawa wachawi na sijui unanisaidiaje.
Nguvu nazo, ila hujajua jinsi ya kuzitumia. Shangazi yako hakutaka kukwambia kila kitu kwa sababu umri wako bado mdogo sana, na hakutaka kukupa majukumu makubwa kabla ya wakati wako.
Basi sawa, mimi nawezaje kumsaidia huyo kijana? Na huyo kijana ni nani? Maana mtabiri aliniambia kuwa anatokea mjini na simfahamu.
Kikubwa ni kumlinda yule kijana asije akachukuliwa na wachawi. Akichukuliwa na wachawi watamuua, na wakimuua kijiji chenu kitabaki chini ya wachawi. Muda wangu umeisha, tutaonana siku kama ya leo.
Samahani, naweza kukufahamu jina?
Mimi naitwa Luya, ukipenda niite Njozi.
Sasa huyu kijana ni nani? Ila nimeambiwa anatokea mjini na hata simfahamu.
Yaani kiukweli ndugu yangu, haya mambo niloyaona ndo kama yalivyo hivyo nilivyokuambia, ni hatari.
Mambo gani hayo? Mbona nichanganya ndugu yangu Kidizi?
Unajua nikwambie kitu kimoja Kisika. Sawa, kwenye hiki kijiji mimi nakwambia hizi piskali zione hivi hivi, zione hivi hivi kwa macho hizi piskali hizi. Mimi ndo kutupa voko, unajua kwa Zawadi.
Na tupo voko, tupo voko, tupo voko. Naona analainika. Nielewa vizuri, nikaona kajaa kwenye 18. Akaniuliza, unanitaka mimi? Nikasema unanipenda pia? Akaniambia sawa, kama unanipenda wewe. Kisika, sitaki kusimulia sana. Mimi nakwambia Kisika kabadilika usoni, kumbe mchawi kufuru. Naziba domo. Mchawi yule dada kaniki spidi yote. Yule dada yule mchawi afai.
Kidizi unanichanganya. Inamaanisha Zawadi naye ni mchawi?
100%. Tena gwiji yule mwogope.
Kweli kweje?
Mimi nakwambia yule dada jamani, sikutegemea. Unajua ni mzuri piskali, lakini mchawi. Kwa sasa hivi kijiji chote kinaogopa nikikutana na toto zuri, moyo ukipenda sema moyo koma. Ndio maana siku nakwambia mimi kukuelezea haraka haraka siwezi. Unaona, nitafute kwa wakati mwingine, nashukuru Mungu umenitafuta. Huu ndo wakati sahihi sasa, ndo nakwambia yule dada ogopa. Ukikutana naye yule akikwambia mambo, mwambie sitaki salamu yako, pita hivi. Huo ndo ubuyu. Mimi nakwambia mimi hapa naogopa kwenye hiki kijiji. Sasa hivi hata nikipenda, nikimfuli love mtu hivi, nikimwangalia hivi naogopa. Una mambo ya kishosti, kuwa kabisa makini na hawa warembo.
Yaani Kidizi ndugu yangu, labda nikondoe hofu. Hizi habari zimefika. Si kama si unanijua eh? Habari zimefika. Nitahakikisha kijiji kizima kinajua Zawadi mchawi. Hey, habari zimefika ndugu yangu.
Mama yangu nimeuponza. Wewe sikiliza. We kuwa na kaba wewe.
Oni
Mimi nakwambia usinihusishe kwenye masuala yako.
nini?
We mbea. Unafahamika we mbea. Kuwa na kaba, umeumbwa na siri hapa hivi. Tunza siri.
Kidizi, tunavunjana heshima. Mimi mbea. Mimi umbe wangu wa faida. Kitu sio mimi umbe wangu mimi wa faida.
Mimi alonikuta sitaki anikute. Unaelewa Kisika? Nimeshakwambia mimi niko zangu ndani, sitaki pressure. Kwanza kutembea sitaki. Marafiki wenyewe nakushtukia hata wewe. Wewe naweza nikakushtukia.
Bwana Kidizi, mimi nenda maskani.
Sawa.
Mimi nenda wapi?
Sawa.
Hizo habari utazikuta kijiweni. Ila wewe ndo umeniambia.
Utauponza. Ah, mimi sijamwambia mtu.
Wewe ndo umeniambia.
Mimi nakwambia mimi sijamwambia mtu.
Wewe ndo umeniambia. Mimi ndo naenda hivyo.
Nenda.
Mkuu, sisi sote tumefika hapa isipokuwa Nyange pamoja na Nyamiti. Sijajua kama una taarifa zao.
Taarifa zao ninazo. Mama kabla hajaondoka aliniambia ile damu ya mtoto wako ikamwage baharini. Kwa hiyo nimewaagiza kwenda baharini.
Oh, basi ni sawa mkuu. Nikajua hajakupa taarifa yoyote.
Naombeni tusikilizane. Tusikilizane kwa makini. Na imani wote mna taarifa ya mama kuondoka. Kama mnavyojua, kila baada ya mwaka huwa wanaweka vikao vyao. Na safari hii kaelekea Somalia. Ndio atafanyia vikao vyao huko mwaka huu. Kwa hiyo hatutokuwa naye kwa muda. Hivyo basi madaraka yote kaniachia mimi kama inavyokuwa siku zote.
Mkuu, kuhusu hilo swala sio geni kwetu. Pia kuondoka kwa mkuu tunafahamu, maana kila mwaka mkuu huenda kwenye vikao, wakuu wote hukutana na kufanya sherehe za kutoa kafara za mwaka.
Kweli kabisa Zawadi. Hata mimi nitakapokuwa mkuu nitahakikisha nahudhuria vikao vyote vya kichawi, maana natamani sana kwenda huko.
Sawa. Kila kitu kina muda wake. Kikubwa ni kutoa kafara kwa wakati. Alafu Zawadi, mama kabla hajaondoka ameniambia ni zamu yako kutoa kafara ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo iandae mapema kafara yako ili muda ukiadia tuisherekee.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mkuu, sasa nina imani atatoa kwa wakati, maana mganga mkuu wa kijiji hana nguvu tena kuweza kutudhibiti.
Kweli kabisa Magombeka. Alafu mkuu, nataka tuwatese wanakijiji mpaka waseme. Wanachama wenzangu, andaeni mashamba yenu. Wanakijiji watakuja kuyalima. Na ukizingatia mwaka huu ni msimu wa mpunga.
Zawadi, Mimi nikutoe wasiwasi kabisa kwa hilo, kwa sababu shamba langu mimi nimeshaliandaa mapema. Na kitu ambacho mjakijua, kuna mtu anajiita mbea wa kijiji. Ninataka nimlimishe mpaka akome. Lakini mkuu, kuna kitu sijakielewa hapo. Mara nyingi tunafanyia vikao vyetu kule kwa mbele, lakini nashangaa leo tupo upande wa nyuma. Kuna tatizo?
Huku ni salama zaidi kuliko kule mbele. Na imani tumeelewana. Naomba nifunge kikao hiki, mnaweza kwenda.
Sawa mkuu.
Mwenyekiti, leo nimekuja kistaarabu. Sawa, nimekuja na majanga yangu. Ufumbuzi upo kwako wewe mwenyekiti.
Mimi nakusikiliza.
Mwenyekiti, kuna jambo nataka tuongee, lakini yote na yote mwenyekiti, nimeenda kwenye nyumba yako ile kule, nimekukosa. Kumbe mwenyekiti, wewe umeamua kuhama, unakuja huku bila hata kusema jamani, wananchi wangu na kijiji niko upande wa pili. Uko sawa kweli?
Wewe sikiliza nikwambie. Mimi nimehama nyumba ile niliyokuwa nakaa mwanzo kule. Nimekuja hapa kimya kimya, sikutaka mtu yote ajue. Na shida shida zenu hizi nyinyi vijana wa hapa au wananchi wangu wa hapa, ilitakiwa muwe mnazileta kule ofisini. Umenielewa? Sipendi muwe mnanifuata nyumbani hapa.
Lakini mwenyekiti, ngoja nikwambie, sawa? Point. Unaelewa mwenyekiti? Mi najua sababu ya mimi kufika hapa na jambo langu. Ushaelewa? Sina shobo na nimekufuata kwa sababu umetaka uongozi wa mwenyekiti. Tatua shida zetu wana kijiji. Mwenyekiti, mimi nifunguke tu, mficha malazi kifo mumbua. Ushaelewa? Mi kuna kidemu kinaitwa Kizawadi. Mi nime fall love, unaelewa? Nili fall love kwa Zawadi, mtoto mzuri, pisi kali. Unaelewa? Lakini sasa unajua wakati mimi namfuatilia nikaja nikamwambia nakupenda. Unaelewa?
Ni ujinga ujinga.
Ila huwezi amini, mchawi yule Zawadi jamani, mchawi kwenye hiki kijiji mwenyekiti. Kwa makini na hili. Mimi nakwambia wananchi wako wengine hapa wachawi hatari.
Mimi nashindwa kuwaelewa kabisa nyinyi wana kijiji. Mna mambo ya kichawi chawi. Yaani kila kitu mnafikiria uchawi. Kila kitu mchawi. Hivyo ni vitu vidogo vidogo tu watu mmeshaanza kuhisi uchawi uchawi. Je, mkija
Tuki. Sasa siku ya hii na wewe utaenda hii.
wewe huu mkono huu uishie huko. Ukipitiliza huko tunagombana.
Sawa mwenyekiti, lakini mimi nakwambia, sawa, nakwambia kama mwenyekiti. Hiki kijiji hiki fanya uchunguzi, kuna wachawi. Mabinti wazuri lakini wachawi. Asikwambie mtu mwenyekiti, mimi nakwambia amenikuta baba hii.
Wewe mgoja kwanza. Unajua kwa nini nimehama kule nyumba ya kwanza? Kwa ajili ya mambo haya ya kishirikina. Wananchi wangu mmeshikilia sana mambo ya ushirikina, uchawi uchawi. Nikahama kwa ile nyumba, nimekuja kwenye hii hapa kimya kimya, sikutaka mtu yote ajue. Kwa ajili ya mambo haya mimi sitaki kabisa. Mambo yenu ya kishirikina. Alafu nyinyi vijana hapa hapa katika hichi kijiji mnazungumzia mambo ya uchawi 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 uchawi. Ndio sasa kuniloga.
Tayari wameanza. Mimi nakwambia mwenyekiti, tulia. Hapa ndo wameanza. Mwenyekiti, nimekuja kwa heshima na taazima. Mimi naondoka, sawa? Lakini nimekwambiaje, kuwa makini, sio mpaka ya kukute, sio mpaka wakuingilie.
Magombeka, kuna nini tena? Maana umetoka sasa hivi au kuna tatizo?
Hamna tatizo. Nimekuja mimi mwenyewe na shida zangu binafsi.
Shida? Shida gani tena hiyo?
Asiwe kiswaswadu hapo usichokijua nini. Nikwambie mara ngapi kuwa mimi nakupenda eh. Na mamako sasa hivi katoka. Siwezi kuendelea tena kuwa na upwilo wakati wewe upo.
Magombeka, hivi wewe kwa nini unielewi? Nakwambia sikupendi. Pia mi bado nasoma. Alafu mimi ni mkuu wako. Hem, jaribu basi kuniheshimu basi.
Sasa naomba uondoke.
We naye kila siku masuala ya shule tu. Sasa leo mimi hapa siondoki. Na humu humu ndani. Na hilo swala la kusema kila siku sijui mkuu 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 tukiwa kazini. Mimi hapa leo nimekuja na hisia zangu nazozijua mimi mwenyewe. Kwa hiyo swala hilo la mkuu liweke pembeni. Nachotaka nikwambie, hata mimi mwenyewe nikiwepo huko kwenye mazingira yangu, mimi mwenyewe mkuu. Kwa hiyo hapa sasa wewe kunjua nafsi, tuchome ndani. Mambo ya ukuu hapa achana naye.
Oh, kumbe umenizoea sasa. Acha nikuonyeshe mimi ni nani, ili kuanzia leo uniheshimu.
Mama. Toba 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 toba. Ashanitegwa mgongo tayari. Mama.
Sofia, unachoshindwa kukitambua, shetani wa mtu ni mtu. Hata ukiwaza sana haitakusaidia chochote, kwa sababu ulishindwa kuwasikiliza wazazi wako.
We ni nani? Mbona nashindwa kuelewa? Na unamaanisha nini kusema kuwa nilishindwa kuwasikiza wazazi wangu?
Maswali ya majibu yako unayo wewe mwenyewe. Mimi naitwa Luya, ukipenda niite Njozi. Mungu akipenda nitakutembelea siku kama ya leo.
Edi, mbona ghafla sana hii safari? Kwani kuna tatizo?
Beka, wazee wa zamani walisema fahari ya mtu ni kwao, ugenini ni kama matembezi. Hivyo mimi ni kama mgeni ambaye nipo kwenye matembezi.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Beka rafiki yangu, wahenga walisema mkataa kwao ni mtumwa, na mimi sitaki kuwa mtumwa, na nimechoka kuishi maisha ya upweke hali ya kuwa na nyumbani kwetu ambapo nimezaliwa. Ingawa marehemu mama yangu aliwahi kuniambia kwamba yeye alitoroka kule kijijini na kuja hapa mjini, na akanikataza kabisa nisiende kule kijijini. Lakini sasa kule kijijini ndo chimbuko langu, na isitoshe wadogo zangu wapo kule.
Edi, umeniambia mamako alikukataza. Huoni kama ni hatari wewe kwenda huko?
Beka, fahamu kuwa mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, nafahamu kila kitu. Napaswa kwenda kule. Kuna wadogo zangu nataka nikawaone.
Rafiki yangu Edi, jambo usilolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Ni kweli Beka, lakini sina budi kufanya hivyo. Lazima niende nikaijue asili yangu. Siwezi kung'ang'ania kuishi mjini hali ya kuwa kuna asili yangu huko kijijini. Hivyo sina budi kufanya hivyo, lazima niende kijijini.
Basi sawa, na una mpango wa kuondoka lini?
Naondoka kesho kutwa, lakini sasa nakuelewa tabia zako na kuwa unachelewa sana kurudi hapa nyumbani, ila kwa kipindi hichi ambacho mimi nitakuwa nimeondoka, na kuomba sana please uwe unawahi kurudi nyumbani, kwa sababu humo ndani kuna vitu vyangu vya samani, nadhani unafahamu hilo.
Sawa, nitakuwa makini. Pia nitafanya kama ulivyonielekeza.
Basi sawa rafiki yangu, hamna shida.
Ah, Zawadi, afadhali nimekuona.
Karibu.
Asante. Maana kila nikija kufuli tunakuta mlangoni. Kila nikija bwana mkubwa anaelea tu mlangoni namna hii.
Si unajua tena pilika pilika za hapa kijijini kwetu. Ndio nilikuwa natoka hivyo, lakini umeniwahi. Niambie.
Zawadi, Wimbo wangu mimi ni ule ule, sijabadilika. Unajua kiasi gani nakupenda Zawadi. Naomba ulikubalie ombi langu tafadhali. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio, usiniache niteseke hivi. Nielewe basi.
Sina budi kukubalia ombi lako, askari wa kijiji, maana mwezi huu ni zamu yangu ya kutoa kafara. Kiukweli mimi sikupendi hata kidogo,
Zawadi,
ila sina budi, maana zamu yangu imefika. Nakuonea huruma sana, maana hujui kinachoenda kukukuta.
Zawadi, una nini?
Hamna. Unajua nilikuwa na mawazo, nilikuwa natoka. Kuna sehemu nawahi kidogo. Ila usijali, kuhusu jibu lako nimekukubalia.
Unasema
Kuhusu jibu lako nimekukubalia. Ila kuhusu maongezi tutaongea siku nyingine. Nina haraka sana.
unataka kuniambia Zawadi unanipenda mimi? Yaani wewe utakuwa wangu mimi? Oh my God. Unajua siamini. Yaani siamini kabisa. Okay. Sasa Zawadi, naomba nisikuweke. Umenielewa eh? Mimi nikuache. Yes, usije ukabadilika maanake nakujua. Baki mama.
Pole sana askari wa kijiji. Nakuonea huruma sana kwa sababu hujui kinachoenda kukukuta. Furaha yako ya sasa muda mfupi ujao inaenda kutoweka. Kwisha habari yako.
Jamani, mama yangu we, kumekucha. Jamani, hapa mimi nimechoka.